Ndugu mpenzi msikilizaji wa Ajira Update, na kama ilivyo ada, bado tunaendelea na upokeaji wa maoni kutoka sehemu mbalimbali kwa wadau zetu ambao tuko nao kwenye channel hii. Na hivyo mada ambayo inagonga vichwa vya watu sana sasa hivi na watu wengi wana comment wanavyoona kwao ni sahihi ni kuhusiana na usaili wa JWTZ. Mambo ni mengi, mambo ni lukuki, kila mtu anasema anavyosema, lakini kila mtu anakuja na evidence, na ukishapima mizani unaona kabisa kweli mambo yamekwisha kwisha kabisa. Kuna ndugu yangu mmoja hapa ametia bonge moja la comment, na kama ukilisoma basi utaona ni mtu ambaye anajielewa ni nini anafanya. Ngoja tufanye preview kidogo ya comment yake. Usitoke kwenye hii channel. Anaitwa Rashidi Mbofani Ngwawanaye. Majina mengine magumu sana wanangu. Anasema ya kwamba hapo ni kusubiri tu kwa sababu waombaji ni wengi, lakini tukishaona ajira za vyombo vya ulinzi vingine vimetoa ajira kama vile polisi na kadhalika, ndo tujue JWTZ kwa mwaka huu kwisha. Maneno ya kishujaa kabisa hapa ameyatoa ndugu yetu Rashid. Kwa wewe ambaye tuko pamoja kabisa kwenye channel hii, kwa wewe ambaye tuko pamoja kwenye jumuiya yetu, basi usitoke bila kugonga kitufe chekundu cha neno subscribe na kugonga alama ya kengele, ili punde tu tukipokea taarifa zozote zile, basi tunakuwa tunajuzana on time, au sio? Wanangu, hakuna kukata tamaa mpaka siku tutoboe, au sio? Kauli ni moja tu, tutapambana mpaka siku ambayo tutakufa. Kwa maana hiyo, kama bado tunapumua, bado tuna nguvu na uwezo wa kupambana. Asante sana Rashid kwa kutoa maneno ya kishujaa, kwa kutoa maneno ya kutia nguvu. Mungu akuongezee brother. Pamoja. Chao.